Kwa utukufu wako Baba, ukapae ukajifunue kwa watoto wako Mungu, tukauone utukufu wako, ni katika jina lako Yesu Kristo, amen. Basi moja kwa moja tuna mshukuru Mungu wetu. Kama kawaida yetu, tunaanza kwa shukurani. Nasema ingieni malangoni mwake kwa shukurani. Mungu anapenda shukurani katika kila jambo. Mungu anapenda kusifiwa. Mungu anataka umjue alichokifanya, maana hata hicho unachokipitia ni cha muda tu, nacho kinakwenda kupotea. Mungu ni mwaminifu, ametupa neema tena katika uzima huu tulio nao. Popote pale ulipo, ni wakati wako kumshukuru Mungu, ni wakati wako kumtukuza Mungu. Reme kisa kamunda. Popote pale ulipo, chukua muda huu kwa ajili ya kuliinua jina la Bwana, kwa ajili ya kumtukuza Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, kwa ajili ya kutukuza jina lake, kwa ajili ya kuinua matendo yake makuu na ya ajabu. Asante Bwana wa mabwana, asante Mfalme wa falme. Wewe ni Mungu, siku hii tena umetupa. Wewe ni Mungu, siku hii tena umeifanya. Wewe ni Mungu, siku hii tena umetupa, Mfalme wa falme. Niseme nini mbele zako ila kukutukuza na kukushangilia? Hakuna Mungu kama wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe ni Bwana. Rima kapokotendikantondabako riko pokotendikatetetetiionti rama kapokotsekatendikalamonda rama kapokoseketendikata rama mankatadadiandodabakota darama badiantodabadikanta lima kopokuseketendikalamanta remente neketendika ndodabakonta riko bokobokatiantanamakotendika riko pokot yamakapatanika rikapokosakatanikatati rikapokotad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 i rimakopokosakatadadiantadadika ramakapokosakatadadiantodabakontada ramakopokosheketenika darabasa semendedediando o danamakasakata. Acha nikutukuze Jehova, acha nikuinue Mfalme, acha nikusifu Mungu wa miungu. Maisha niliyo nayo ni wewe, hali niliyo nayo ni wewe, kila kitu nilicho nacho ni wewe Baba. Nakutukuza Mfalme na kuinua. Nimeuona utukufu wako kwenye maisha yangu, nimeziona baraka zako kila kicha, na uona utukufu wako Bwana. Hujaniacha Mfalme, hujaniacha Mungu wa miungu, hujaniacha Alfa na Omega, wakati wote uko pamoja nami. Rebremezizamando odonomokolomoshente nemerikando robromokoseketinikininta. Wewe ni Mungu Alfa na Omega, wewe ni wa kwanza na wa mwisho. Reme sente rebesikia mando robromokotenikalamanta. Jiachie popote ulipo, ni saa ya kutoa shukurani zetu kwa Mungu, ni saa ya kumwinua Mungu wetu, ni saa ya kumtukuza mfalme wa wafalme, Alfa na Omega, Mungu wa miungu. Yeye ni mwema kwetu, ametupa neema. Repetenikaramaza akiwa Getsemane alilia akalalamika kwa wanafunzi wake, akawaambia, hamkuweza kukesha nami hata lisali moja, hamkuweza kukesha nami hata lisali moja. Oh Baba, nahitaji muda wako Bwana, nahitaji muda wako. Anatamani akushirikishe mambo ya mbingu, anatamani ajifunue kwako, anatamani akili yake, hey, akili yako oh, iwe ni ya kwake, akufunulie mapenzi yake, akufunulie uzuri wake, akujulishe jinsi anavyokupenda, akujulishe jinsi anavyokujali. Anza kwa shukurani. Sema, ingieni malangoni mwake kwa shukurani, ingieni malangoni mwake kwa shukurani. Haleluya! Remeketenisa, mambo yetu ni mazuri kweli kweli. Wengine wanaingia kwenye Facebook, wengine wanaingia kwenye YouTube, wengine wanaingia moja kwa moja kwa namba yetu ile, namba yako ya mishonari 0743 60 58 79.
58 79. Wengine wanaenda mpaka WhatsApp. Wote tunaunganika katika ulimwengu wa roho. Makapoko sakata, tukiwa hewani lementatana makata. Ni raha ya namna gani kukaa mbele za Bwana? Ni raha ya namna gani kabla usiku haujaisha. Ilikuwa ndio tabia ya Yesu, kabla usiku haujaisha kuamka, akae na baba yake, aongee na baba yake, aseme na baba yake. Akasema hata sisi tuwe na umoja kama yeye na Baba walivyokuwa na umoja. Akasema yeye yu ndani ya Baba na Baba yu ndani ya yeye. Hata sisi asubuhi ya leo, ora makata nikata robromozandaramanda, tunaingia ndani ya Yesu na Yesu anaingia ndani yetu. Ora manta tana makata, ni raha ya namna gani? Ni furaha ya namna gani? Lemetenikamosokotataa rabramandorobashontodobokota remekikokobokoshendereta ramazandorobokontarabasita. Yes, kuna wengine wanaingia hapa Facebook na kuna wengine wanaingia YouTube. Mambo ni mazuri namna hiyo. Robokopoko seketeninda ramasondorobokontarabas rimokomokomokontarabasi. Ni sema na siku yako upate baraka zako. Haleluya. Ramandorobosintiris nikoromoshontorabosa. Naona YouTube tayari wameshaanza kuingia. Romokopokotanikata lamandorobobosanta na Facebook tuko sawasawa kabisa, kila kitu kiko shwari. Lamandorobosanta. Na kwenye simu yangu ya mkononi vile vile watu wanatiririka. Lomokotenikata. Huyu Mungu wetu ni mzuri. Aramandorobosanta rebremeketinikata. Ni jambo jema kumshukuru Mungu, ni jambo jema kumtukuza Mungu wetu, ni jambo jema. Yeye ni wa milele, fadhili zake hazichunguziki. Yeye ni mfalme wetu. Oh, ramanda ramashantorobokota ramandorobokose kitininda ramandoroboboshantoroboborianta rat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 a ndoromoshondorobokuta ramandorobokonderebekindarasa ramamandorobokontorobokota rababababorianta namakosete ezimikuntodobokontarabata ramandorobobosenterebesi ramandorobokontarabasita. Nawaona wanaanza kutiririka hapa ndani ya yes, simu hizi wanaendelea kutuma message robokopokotanikata, watu wakimtukuza Mungu wao, watu wakimsifu Mungu wao, wakimuinua mfalme wao. Ramakotaniga mashoto ni wengi kweli kweli. Ramakopokoseketini ramakosakata. Yes, leo wa kwanza kabisa hapa ni ndugu Mchome wa Moshono Relini, anasema mtakatifu mtakatifu ni Bwana wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wake. Namna hiyo mzee wetu Mchome. Zaburi 107 anasema mshukuruni Mungu kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwenye familia yangu fadhili zake ni za milele. Kwenye familia yangu fadhili zake ni za milele. Defina Minja huyo yuko Swahilini leo anamshukuru Mungu pamoja nasi. Oh, Martina anasema Mungu asante Mungu kwa kuniamsha salama. Malaika wa Bwana chapa vibao wanaolala muda wa maombi. Zaburi 9 ni Martina Emmanuel. Nasema huyo malaika anapita sahi, malaika anapita sahi. Rabramakapokosekitinize ramakatanika lamanta rebremekesekitata robromosenderebeta robromokoseketinikendereta lamasontorobosata. Wengine ti wanasikilizia shughulani, shughulani hazisikilizwi. Kila mtu anamshukuru Mungu kivyake. Endelea tu kumshukuru Mungu hapo. Hapa tunaongea ili kutiana moyo.
Kwamba na wenzangu wanamshukuru Mungu. Tukimshukuru kwa pamoja, anasema mmoja anafukuza 1,000, wawili 10,000. Kwa hiyo tunapoungana pamoja, shukurani zetu zinapaa kwa nguvu zaidi, shukurani zetu zinapaa kwa kishindo. Nasema unapomshukuru Mungu, anga linawaka moto. Unapotoa shukurani, anga linachanganyikiwa. Kwa wale wakuu wa anga wanaona ni vipi tena, nani huyu anamuinua mfalme? Nani huyu anamtukuza Alfa na Omega? Nani huyu asubuhi hii? Nani huyu majira yoyote yale? Unapoanza tu kutoa shukrani mbele za Mungu, tayari katika ulimwengu wa roho kuna vitu vinabadilika. Ramantotonomokota. Endelea tu pale ulipo, endelea tu kumshukuru Bwana, usisikilizie tu. Nasema endelea kutoa shukrani zako kwa Bwana. Ni jambo jema kumshukuru Mungu, ni jambo jema kumshukuru Bwana. Ramakata. Na huyo anasema mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia nzima imejaa utukufu wake. Haleluya. Mary wa Komorombo Rabakataniza mando donomokopoko sekikiza. Endelea tu kumshukuru Mungu wako pale ulipo, toa shukurani zako kwa Bwana. Endelea tu, hata ukisema tu asante, asante, asante. Mungu hahitaji maneno mengi, anahitaji moyo wa shukurani, anahitaji moyo unaobubujika kwake, anahitaji moyo uliojiachia kusema, Mungu, nimeamka asubuhi na mapema, niko jioni kwa wale wa Marekani, Uingereza usiku wa manane, au wakati wowote umeifungulia au unatazama YouTube au Facebook, unaanza tu kutoa shukurani zako kwa Bwana. Remete ningalama katata romokopokotanikandikand ramakotanikata. Huyu Upendo anamshukuru Mungu kwa Zaburi ya 9:3 robromokotanakapata. Mama Isaac anasema asante Mungu kwa neema ya kuiona siku ya leo. Oh, dada yangu tukumbukege, anasema amka uombe. Haleluya, ni neema ya jinsi gani! Na huyu Loveness John yeye ametuma dhabihu yake kwa njia ya M-Pesa. Loveness John ameamua kumshukuru Mungu kwa dhabihu ya sadaka yake, ameituma. Loveness John Mbonea ametuma moja kwa moja kwenye hii namba. Mungu akubariki sana Loveness Mbonea. Nayo ni shukrani ambayo unatoa sadaka ya dhabihu mbele za Mungu, kiasi chochote ulicho nacho, kile Mungu anachokuongoza. Ubarikiwe na Bwana. Na huyu mwingine anasema shalom mtumishi wa Mungu, samahani, naomba namba yako kuongea na wewe kwa private. Hey, baada ya kipindi tu hiki unaweza ukanipigia namba ya 074 3 60 58 79, 0743 60 58 79. Nipo kwa ajili ya watu, na baada tu ya kipindi hiki nitakuwa naendelea na maombi ya mtu mmoja mmoja hewani. Mungu akubariki sana sana. Rapatanakapotonozize zepremeketinikilamando. Na huyo anasema shalom mtumishi wa Mungu, Mungu ni mwema siku nyingi tena. Anasema Mungu ni mwema siku nyingine tena, sema na siku yako ndani ya Zaburi ya 111. Remetenikata, tutaiendea hiyo. Anasema Bwana ni mtu wa vita, hilo ndilo jina lake. Ana wa kipande huyo. Christopher Murieti anasema asante Mungu kwa pendo lako. Dorcas anasema namshukuru Mungu kwa kuniongoza kusema na siku yangu, pumzi na uhai, kwa Zaburi ya 100. Ni Dorcas Kitali huyo. Anasema mwingine, asante Baba wa milele, Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu, mfalme wa amani, kuniwezesha. Hebu tuende katika hizi Zaburi, tuendelee. Anasema tuimbe Zaburi, twende moja kwa moja kwenye Zaburi ya 111 kabla hatujaluka na Isaya. Anasema Zaburi ya 111. Oh my God, Mungu ni mwema siku zote. Tuanze kwanza na Zaburi ya 100. Inasemaje?
Zaburi ya 100, Zaburi ya 100 anasema, mfanyieni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidi jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi. Nasema hata kizazi tulicho nacho bado Mungu ni mwaminifu, kwa sababu ya yeye ni mwaminifu, ndiye aliyeniamsha, ndiye aliyenipa uzima. Acha nimtukuze. Pale ulipo, pale ulipo, inua mikono yako, mtukuze Bwana. Ukiweza piga magoti, sujudu mbele zake, mwambie wewe ni mtakatifu, Mungu wangu wewe ni mzuri, Mungu wangu ninakupenda, Mungu wangu nakuhimidi, hakuna kama wewe Bwana. Niseme nini mbele zako? Ninakutukuza na kulihimidi jina lako. Wewe ni mwema Baba, wewe ni mwema Baba. Nasema hata kama unaona kuna mahitaji yanakuja kwenye kichwa chako, unatamani ulie, unatamani ulalamike, endelea tu kutoa shukurani, endelea tu kumtukuza Mfalme. Ingia malangoni mwake kwa shukurani, nywani mwake kwa sifa. Aramanda ramata robromokoseketinikidita rabramazide nekirikanta. Ukiweza nena tu, nena tu, nena tu. Oh, mokopokoseketinita. Ni saa ya raha, ni saa ya kuburudika, ni saa ya kumwadhimisha Mungu. Tikininga ndaramaso zomoko nterereta zamandoro bobo sheketene kikanda rabata nakata tatana masondoro boshoto. Jiachie pale ulipo, twende tu mbele za Bwana, twende tu mbele za Bwana. Utaiona faida yake mchana, maana utauona utukufu wa Mungu kila uendako. Nasema utaona faida yake. Lisali moja la kuomba, lisali moja la kushukuru litaiokoa siku yako nzima. Nasema ramando donomokoramanta, laiti ungejua kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Kadiri unavyomtukuza Bwana, kadiri unavyomuinua Bwana, repete ninga soto robromokotenikatata, ndivyo anavyonifanyishia wepesi katika kila kikwazo kinaanguka chenyewe, maana shukurani zangu zinafanya malaika waanze kupanda na kushuka. Malaika wanapanda na kushuka, wanabeba shukurani zao. Oh, ramanda ramanta. Na Mungu anaposhukuriwa anaachilia baraka zake, maana anasema anayenishukuru ndiye anayenitukuza. Ramandorobobosata. Mtukuze Mungu kwa shukurani, mtukuze Mungu kwa shukurani, mtukuze Mungu kwa shukurani. Emekiramandorobota lamanda ramando ramokotate. Labda huoni yaliyofanyika, lakini Bwana utendaye mambo ya ajabu. Usiku kucha waniangalia, mchana kutwa unanitunza. E Bwana, kila hatua nayokwenda unaijua. Niseme nini Bwana? Niseme nini Mtakatifu? Niseme nini Elishadai? Mungu wa miungu, unastahili sifa na heshima. Rama kamongoto, na kutukuza Mfalme, na kuinua Bwana wa mabwana, na kupa heshima Mungu wangu, na kutolea shukurani Bwana wangu. Wewe ni mwema kwangu siku zote, uniachi, uniachi, unipungukii. Zaidi ya yote umenificha. Shetani ananitafuta usiku na mchana, anasema yuko huyu anayenitesa, yuko wapi huyu anayeua watu wangu? Hanioni, hanioni. Akinitafuta kwenye mafaili yake hanikuti, anakuta tu vipigo tu vinashuka. Mungu nakupenda, nakutukuza. Ramakatiliza, usiyenifanya kuwa mawindo, usiyenifanya kuwa kitoweo. Robo sakatanikalanta rabra mazidenekia. Nasikia raha ndani yako Bwana, unanifariji moyo, mkono wako wenye nguvu wanishikilia. Makapoko seketenisha, asiuache mguu wangu. Oh, ramakatatujikwai, asisinzie O mokotenikite, niseme nini Bwana wangu? Wewe ni Mungu wangu. Ninavyoshukuru naleta uwepo wako kwenye maisha yangu. Ninaposhukuru nguvu zangu zinaongezeka. Ninaposhukuru ndivyo ninapozidi kuona ukuu wa Mungu kuliko ukubwa wa matatizo. Ramandarasa zepekita na kalamanda. Ni wewe Bwana wa kuabudiwa, ni wewe Bwana wa kuinuliwa. Utukufu na heshima zina wewe Bwana. Ramando robokopokatata. Acha nikutukuze Yawe, acha nikusifu Mfalme, acha nikufurahie Bwana wangu. Nakupa heshima na kutukuza Yesu. Wewe ni mkuu sana. Uliacha enzi na mamlaka, uliacha vyote, ukaja kwangu, ukafa msalabani, siku ya tatu ukafufuka pamoja na mimi. Oh Ramasana, umeniketisha juu sana kuliko falme, kuliko mamlaka. Mungu niko juu, Mungu niko juu, Mungu niko juu, Mungu niko juu. Ama kataninda ramanda ramanda rabababo sekete nikata. Daudi akasema, mwanadamu ni nani hata umpe heshima hii? Mwanadamu ni nani hata umpe heshima hii ya kumnyanyasa shetani duniani? Mwanadamu ni nani? Lakini umemfanya punde kidogo tu kuliko malaika. O ramanda ratana kasikita jementatana mangala makata. Ni raha ya namna gani kukaa katika uwepo wa Bwana? Ni raha ya namna gani kutembea, kuongea na Mungu, kutoa hoja zako zikajibiwa. Mungu kutumia akili yako, Mungu kutumia midomo yangu, Mungu kutumia fahamu zangu ni kitu kizuri. Oh Baba, nitumie upendavyo Bwana. Tawala, tawala umoyo, tawala umoyo Bwana, tawala kila kitu kwenye maisha yangu. Wewe ni kila kitu kwangu, nikusikilize wewe Bwana. Oh Baba, nipe maelekezo, niongoze miguu yangu. Oh ramakataniza repremendeleta ramakapoko seketedisha. Ni wakati wa kujiachia mbele za Bwana. Rimondorobo sakatana kalamba mando. Peleka maneno yote unayotaka mbele za Mungu wako. Oh, sema na Bwana wako, sema na mfalme, sema na Mungu wa miungu. Anapenda kuisikia sauti yako, anapenda kusikia unachosema, anapenda kusikia kutoka kwako, na yeye anatoa sauti yake. Naisikia sauti yake inasema, mwanangu, ninapendezwa na wewe. Mwanangu, endelea mbele, usikate tamaa, niangalie mimi tu, niko pamoja na wewe, sitakuacha wala sitakupungukia. Oh Baba, haya ni maneno ya baba wangu, haya ni maneno ya mfalme wangu, haya ni maneno ya aliyeziumba mbingu na nchi, hata niacha. Robo sakatandika, siko peke yangu, siko peke yangu, siko peke yangu. Mkono wenye nguvu umenibeba, mkono wenye nguvu unanilinda, mkono wenye nguvu unanitunza. Oh mokolimandarata rimokopokotenikelamanda. Zenu nimependwa na Bwana wa mabwana, ninalindwa na Alfa Omega. Repete nikolomokosanda rabramando robobosakata. Mwili wangu wote ujue, mpaka damu yangu ijue, kila kitu kilicho ndani ya mwili wangu kijue uzuri wa Mungu ninayemwabudu, uzuri wa Mungu niliyemkimbilia. Oh mokote nikelanda. Je, ni mimi peke yangu? Wenzangu wanasemaje? O ramanda ratatata na manga sakate orobosata. Uzuri wa Yesu, uzuri wa Yesu hauna mwisho. Kila siku ni mpya kwangu, fadhili zake ni mpya kila asubuhi. Amakasindirita aramandorobokosekita. Kila siku Bwana wangu anani surprise, kila siku Bwana wangu ni mpya, anajifunua. Nikigeuka huku ni mtakatifu, nikigeuka kushoto ni mtakatifu, Kulia ni mtakatifu, nikiangalia mbele ni mtakatifu, nikirudi nyuma ni mtakatifu, nikiangalia juu ni mtakatifu, nikiangalia chini ni mtakatifu. Oh, malaika wanasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi. Dunia yote imejaa utukufu wake, mbingu yote imejaa utukufu wake. Repremezindarata atanakamongoso, ulimwengu wote unamjua. Remenge tenikelamanda ramanda ratatatata. Yeye ndiye aliyeziumba mbingu na nchi, akafanya vyote kwa utukufu wake. Niseme nini kumjua huyu mfalme? Wengine hawamjui, wengine hawajui hata habari zake, wengine wamekombana naye, wengine hawataki hata kumsikia. Lakini ni neema ya jinsi gani! Ni neema kumjua Bwana, ni neema kumjua Yesu, ni raha kumjua mfalme. Oh, mokote nikalanda, hakuna linalonishinda nikiwa naye, hakuna la kukatisha tamaa nikiwa naye, yote yanawezekana. Rebemesindereta omongo sokote nikata, na kutukuza mfalme, na kuinua mwamba, na kuinua nguvu zangu. Remesendereta, acha tumsifu mfalme, acha tumtukuze Bwana. Ametutoa mbali wewe, ametuepusha na mengi. Mapepo yalikasirika yakitamani aturarue, lakini yaliambulia moto. Oh, kosakata nangana. Wewe Mungu ni mzuri, wewe Mungu ni mwema, wewe ni Mungu akamangarata repremekisakata. Popote pale ulipo, uwe kitandani, uwe unatembea, uwe unaimba, unaomba, nasema Mungu ni mzuri. Rapa kanangarata hasamangorobosa nena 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 rongo moko sokoteneta rabra malito tondo mongo sekirete ama kapoko sekita. Lugha yetu ya kawaida haitoshi kumsifu huyu mfalme. Nasema maneno yetu hayatoshi kukamilisha sifa zake. Inga makaporota rebre mezindarata ramanga moko pokolobotata jeme kikamangara tata. Mungu yuko, Mungu yuko hapo ulipo, Mungu yuko hapa nilipo. Oh Baba yuko kila mahali. Yeme kitanaza zamando robobosete zebenda andaramanda odonomokota ta. Yeye ni Mungu alinganishi na chochote. Yeye ni Mungu alinganishi na chochote. Yeye ni wa pekee, yeye ni wa tofauti. Hinga manta adana mazizonze ezemente tenikelebe kirata. Iseme nini yawe, iseme nini mfalme? Sina cha kuongea mbele zako Bwana, nikutoa tu shukrani zangu kwa mengi ulionipitisha. Repekete niketa, umenitumia kuwafungua watu wako, umenitumia kusema na watu wako, umenitumia Baba oh, kufunua ulimwengu wa roho. Otananda rabatanangarite, umenipa macho ya kuona ukuu wako, umenipa macho ya kuona vitu na adui anavyoviwinda kwa ajili yetu. E Baba, e Baba, wengi wako gizani, wengi hawakujui, wengi hawana mwelekeo, hawajui nini cha kufanya leo. Wengine wamekaa wametulia tu, hawajui nini cha kufanya, lakini Mungu umenipa cha kufanya. Nikushukuru tu, nikutukuze mfalme, nikuinue baba yangu. Rekepekete nikelamana odonomokosekirei elemenda. Hebu nisikie na wenzangu wanasemaje. Yeme kitanaka, ni raha kukaa kwenye uwepo wa Bwana, ni raha kukaa kwenye uwepo wa Bwana, ni raha kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Obodaramanda nana masikindiribita ramandora bokoramanda rabrama kasikite amakata. Wengine wako kwenye Facebook hapa ramaka nakata, namuona Happiness Zakaria makatonobokota, namuona Regina Msengi rebremekete nikelamando robromokosakata nikatata ramramokota nimekelemenda robromokopokoseketeniza.
Yomokoto nomokoto nomokota namna hiyo robromokopokoseketinikindi ramakoto nomokota nikelamandoroboko yamakondorobokosheteneza zamandorobokota ramakatanikata. Regina Msengi anasema asante Mungu kwa kila jambo. Anaangalia na Zaburi ya 18 rebremekesindilisa robromokotanikata inasemaje? Zaburi ya 18 ramakatonokolida adanamangosokotete na kutukuza mfalme yemeketinikenimikidika ramakotnikatete rimakopokoseketinikata ramandarabakotanekata rikadadadiantanamakata ramakopokosekita. Anasema wewe Bwana ni nguvu zangu, nakupenda sana. Wewe Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Nitamwimbia Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Kumbe ninapomwimbia Bwana huyu wa kumsifu, adui wanakimbia wenyewe. Anasema kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Katika shida yangu nalimwita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu. Akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Ndipo nchi iliyotikisika na kutetemeka, misingi ya milima ikasukasuka, ikatikisika kwa sababu alikuwa na ghadhabu. Kukapanda moshi kutoka puani mwake, moto ukatoka kinywani mwake, ukala makaa yakawashwa nao. Aliziinamisha mbingu akashuka, kukawa giza kuu chini ya miguu yake. Akapanda juu ya kerubi akaruka, naam, aliruka upesi juu ya mabawa ya upepo. Alifanya giza kuwa kama pake pa kujificha, kuwa hema yake ya kumzunguka. Giza la maji, mawingu makuu ya mbinguni. Toka mwangaza uliokuwa mbele zake kukapita mawingu yake makuu, mvua ya mawe na makaa ya moto. Bwana alipiga radi mbinguni, yeye aliye juu akaitoa sauti yake. Mvua ya mawe na makaa ya moto, akaipiga mishale yake, akawatawanya. Naam, umeme mwingi sana akatapanya. Ndipo ilipoonekana mikondo ya maji, misingi ya ulimwengu ikafichuliwa. E Bwana, kwa kukemea kwako, kwa mvumo wa pumzi ya puani mwako, alipeleka kutoka juu, akanishika na kunitoa katika maji mengi, akaniokoa na adui yangu mwenye nguvu. Ah, haleluya! Huyo ni Mungu wetu. Kuna saa anatisha, kuna saa anafanya mambo ya kushangaza, milipuko vyote vinapasuka pasuka, radi zinapiga hemekitananga moko sokotata. Na kuna wakati anakuja kwa upole na huruma nyingi, repetenika mangatanaza. Ndio maana adui hawezi kufurukuta mbele yetu tukiwa na huyu baba yetu. Anakuja kwa huruma na upendo. Rebemeketeniketa Ramakata anawavamia, anasema wale walionichukia, maana walikuwa na nguvu kuliko mimi, walinikabili siku ya msiba wangu, lakini Bwana alikuwa tegemeo langu, akanitoa akanipeleka pamoja panapo nafasi. Aliniponya kwa kuwa alipendezwa nami. Bwana alinitendea sawa sawa na haki yangu, sawa sawa na usafi wa mikono yangu akanilipa. Maana nimezishika njia za Bwana, wala sikumwasi Mungu wangu. Hukumu zake zote zilikuwa mbele yangu, wala amri yake sikujiepusha nazo. Nami nalikuwa mkamilifu mbele zake, nikajilinda na uovu wangu. Mradi Bwana amenilipa sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu mbele zake. Kwa mtu mwenye fadhili utakuwa mwenye fadhili, kwa mkamilifu utajionyesha kuwa mkamilifu. Kwake ajitakasaye utajionyesha kuwa mtakatifu, na kwa mpotovu utajionyesha kuwa mkaidi. Maana wewe utawaokoa watu wanaoonewa, na macho ya kiburi utayadhiri, kwa kuwa wewe unaiwasha taa yangu. Bwana Mungu wangu aniangazia giza langu. Maana kwa msaada wako nafuatia jeshi, kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta. Mungu njia yake ni kamilifu, ahadi ya Bwana Imehakikishwa. Yeye ndiye ngao yao wote wanaomkimbilia. Maana ni nani aliye Mungu ila Bwana? Ni nani aliye mwamba ila Mungu wetu? Mungu ndiye anifungaye mshipi kwa nguvu, naye anaifanya kamilifu njia yangu. Miguu yangu anaifanya kuwa ya kulungu na kunisimamisha mahali pangu pa juu. Ananifundisha mikono yangu vita, mikono yangu ikaupinda upinde wa shaba. Nawe umenipa ngao ya wokovu wako, mkono wako wa kuume umenitegemeza, na unyenyekevu wako umenikuza. Umezifanyizia nafasi hatua zangu, na miguu yangu haikuteleza. Nitawafuatia adui zangu na kuwapata, wala sitarudi nyuma hata wakomeshwe. Nitawapiga piga wasiweze kusimama, wataanguka chini ya miguu yangu. Nawe hunifunga mshipi wa nguvu kwa vita, hunitiishia chini yangu walioniondokea. Naam, adui zangu umewafanya wanipe visogo, nao walionichukia nimewakatilia mbali. Walipiga yowe, lakini hakuna wa kuwaokoa. Walimwita Bwana, lakini hakuwajibu. Nikawaponda kama mavumbi mbele ya upepo, nikawatupa nje kama matope njiani. Umeniokoa na mashindano ya watu, umenifanya niwe kichwa cha mataifa. Watu nisiowajua walinitumikia. Kwa kusikia tu habari zangu, mara wakanitii. Wageni walinijia wakinyenyekea, wageni nao walitepetea, walitoka katika ngome zao wakitetemeka. Bwana ndiye aliye hai, na ahimidiwe mwamba wangu, na atukuzwe Mungu wa wokovu wangu. Ndiye Mungu anipatiaye kisasi na kuwatiisha watu chini yangu. Huniponya na adui zangu, naam, waniinua juu yao walioniinukia, na kuniponya na mtu wa jeuri. Basi Bwana, nitakushukuru kati ya mataifa, nami nitaliimbia jina lako. Ampa mfalme wake wokovu mkuu, amfanyia fadhili masihi wake. Daudi na mzao wake hata milele, Asajile na wazao wake hata milele. O mokota naza zimentenikilikata. Hayo ndiyo mambo ya Zaburi 18. Watu walikaa mbele za Bwana, wakatafakari wema wa Bwana, wakauona uzuri wake, wakaiandika Zaburi, wakimtukuza Mungu kwa mengi aliyowatendea. Na mimi asubuhi hii ya leo naiandika Zaburi yangu katika ulimwengu wa roho. Ramanta tana mangasikito, nimemwona Bwana akitenda mambo ya ajabu. Nimemwona Mungu akifanya vitu vya kushangaza. Nimemwona Mungu akinifundisha mambo ya kutisha. Eremekita. Kwa nini nisimsifu Mungu wangu? Kwa nini nisiwe na muda wa kutoa shukrani zangu kwake? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Oh, makaramandorosa, siko peke yangu, wako wengine ambao nao wanasikiliza redio kwa namna moja ama nyingine. Wengine wananifuatilia kwenye Facebook, wengine wananifuatilia kwenye YouTube. Basi wote tukiungana, mambo yanakuwa na mazuri kweli kweli. Namuona Paulina Elibariki Laiza, naye ananiangalia. Jacqueline Metili naye yuko anamshukuru Mungu wake kivyake vyake. Kila mtu anasema yu mwema. Yu mwema Jehova, yu mwema. Nasikia wengi huku wanasema ni mwema. Hebu niwafuatilie kidogo. Hawi wanasema Bwana ni mtu wa vita, ndilo jina lake. Kristofa Amurieti anasema asante Mungu kwa pendo lako kwangu. Dorcas anasema namshukuru Mungu kwa kuniongoza kusema na siku yangu na pumzi na uhai. Hey, ameiangazia Zaburi ya 104. Huyu anasema asante Baba wa milele, Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu, mfalme wa amani, kuniwezesha kuamka. Na huyu anasema nashukuru Mungu kwa ulinzi wake, ametulinda. Fausta wa Sakina huyo. Gasto Samuel naye anasema oh, Zaburi ya 124, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, hey, asajili na aseme sasa. Huyu Bahati, Bahati mama wa Hilda huyu anasema shalom mtumishi, namshukuru Mungu kutuamsha salama. Oh, haleluya, ubarikiwe sana Bahati. Ehe.
Vipi mambo yanaendeleaje huko? Asante sana. Huyu anasema asante Roho Mtakatifu, asante Roho wa Bwana, asante Mtakatifu Bwana wa majeshi, asante Yesu, nakupenda Baba. Oh, haleluya. Ni maneno ya shukrani, maneno ya shukrani kwa wateule. Mama Isaac ameamka na Zaburi 97:9 anasema maana wewe Bwana ndiwe uliye juu juu sana kuliko nchi yote, umetukuka sana, oh makaramandorosa, juu ya miungu yote. Ni maneno yanayopaswa kutamkwa na mwanadamu. Kila mwenye pumzi na aseme haya maneno. Huyu mwingine anasema mtakatifu, mtakatifu ni Mungu Mwenyezi, uliyekuwako, uliyeko na utakayekuja, wastahili Bwana kupokea utukufu. Ni Debora Oscar huyu anatoa maneno ya kumwinua Mungu wake. Au mwingine anasema kama sio wewe ningekuwa wapi mimi, ila ni Mungu na kushukuru. Amejawa na rehema na neema. Neema Kileo anaibuka na Zaburi ya 118:1 anasema haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Asante Yesu kwa kuniponya mambo ya ajabu na mambo ya ajabu. Huyu ni Patricia. Oh my God. Haya ni maneno ya wadau, ni maneno ya ndugu zangu kutoka kanisa la hewani. Naam, wa Facebook wanaendelea kuruka juu na wa YouTube vile vile wapo wakimtukuza Mungu wao. Naam, ebu tupe Yesu kweli nakupenda, kama si wewe ningekuwa wapi? Yesu kweli nakupenda, kama sio wewe ningekuwa wapi? Popote pale ulipo, nyanyua mikono yako juu, tafakari wema wa Mungu, tafakari uzuri wa Mungu, tafakari kile Mungu amekifanya maishani mwako. Oh, kama sio wewe Yesu. Hivi tafakari haya maneno, hivi asingekuwa Yesu leo ungekuwa wapi? Leo ungekuwa unafanya nini? Yesu kweli nakupenda. Yesu kweli nakupenda. Ndivyo wanavyosema Bubujiko. Maneno kama haya, unaweza kunyanyua mikono yako juu, utafakari wema wake, utafakari mambo mazuri aliyoyafanya katika maisha yako, hata mabaya alipokujia, namna gani aliisha. Leo namtukuza Bwana. Remeketenika lomashanta oh ramanta nakasakata. Ni raha ya namna gani? Ni raha ya namna gani kuwa na huyu Yesu. Rebekepekatatatati rimakopokosakatakabidi ramakopokotolikapokoteliketenendelebidi. Yesu kweli nakupenda. Ramakopokopokotata
Yesu nakupenda sana,
No. Rama kapoko sakata nakata nikata na zizize zepete nikapoko nikata tata. Yesu kweli nakupenda. Lama kata nikata riko boko sakata nilamanda riko poko tata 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 rimo kopoko sakata tata tata diando robo kopoko sakata nika lomonko moko poko sakata nika lamando robo kosakata nika poko tata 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 yabakopokoteta. Yesu kweli nakupenda. Yesu kweli nakupenda. Rimo kopoko sakata nika poko tata tata rimo kopoko tanika tanaka moko poko sakata nika. Yesu kweli nakupenda. Lama kopoko
Bwana Yesu nakupenda,
rimo kopoko tata shimekatanisa mama
wewe u mwema kwangu.
Rama kapoko sekete. Yes Lord.
Bwana Yesu nakupenda, wewe u mwema
Lama mtoto lama kopoko sekete nikidibidi
Asante kwa upendo, asante, asante Baba, asante kwa yote ulotenda.
riko Rama
Asante Bwana, asante kwa upendo,
Anastahili kuinuliwa, anastahili kutukuzwa, anastahili kupewa sifa. Ni Mungu mwenye nguvu yeye. Rama kapoko sekita ametenda mengi maishani mwetu, ndio maana tunatoa shukrani zake. Rimo kopoko sakatinikatadai riko poko sakatilicha wetu, mwinue Mungu wako pale ulipo, mtukuze Bwana, mpe sifa na utukufu. Riko poko ondoroboko poko sakatinikatadai. Naam. Oho. Kweli Baba, ningekuwa wapi leo? Ehe. Haleluya.
Namna hiyo, haleluya. Mungu wetu ni mkuu. Mungu wetu, kama sio wewe ningekuwa wapi leo? Naam, ni Isaya 40, tunaanzia mstari wa 6 leo. Jana tulimaliza mstari wa 5 anaposema, na utukufu wa Bwana utafunuliwa na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Nguvu za mtu mwenye mwili inatokana na neno la Bwana. Oh, andika popote pale ulipo Isaya 46. Tunainuka namna hiyo baada ya kumwambia Yesu, kweli tunakupenda, kama sio wewe leo ningekuwa wapi? Heremendo robosakata rabramakatanikata. Makamanda wangu wako macho kabisa, wakimtukuza Mungu wao, wakiliinua jina lake, wakipaza sauti zao, wakimtukuza Mungu sehemu mbalimbali. Naam, siko peke yangu, tuko wengi kweli kweli. Neema Nerei naye anakuja kwa kasi kabisa pale. Ropo sakata na kamozanta, Isaya 46. Nawaona, nawaona, nawaona. Rabra makapoko sakata tete, rabra makapoko sakata, ramakapoko sakata. Neema Nerei, Regina Msengi wako macho kabisa. Rusi Paul kule naye anaibuka akasema Isaya 46. Yes. Neema Kileo pia anasema Isaya 46. Silencia naye hayuko nyuma, yuko spidi kweli kweli. Maria Jackson wa Shamsi na yeye tuko pamoja. Ramangandoko poko sakatata ka mkao sasa wakwenda na Bwana. Mchome wa Moshono naye anasema pei sijalala. Mary kwa Morombo, Jackson wa Shamsi, wote hao wako pamoja nasi. Christopher Murieti, Rama mama mama, Stella wa Sanawari, Rabra Makatotototo. Na cheki na cheki na cheki, watu ambao wako macho wanasema hakuna kulala. Baba mwenyewe alisema hata hamjakesha nami hata lisali moja. Nasema watu wameshalivuka lisali moja, wanaenda viwango vingine. Kiwango cha chini cha lisali moja tumekivuka tena kwa kumshukuru tu Mungu wetu. Na saa hii tunaingia awamu nyingine tukienda na Isaya 40 mstari wa 6 na kuendelea mpaka tutakapofika kule Rama mama manda ramanta. Nani huyu anasema tuko pamoja, na huyu anasema asante kamata wangu na kupenda baba. Isaya 46 tuko pamoja mtumishi. Hepi kwa Morombo na yeye vile vile yuko namna hiyo. Rapa pa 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 paramanta tanakatata remekepekita nanga sekikiso. Namna hiyo watu wanaingia kwa spidi kweli kweli. Emi Mbauda naye yuko pamoja nasi. Isaya 46 anasemaje? Anasema sikiliza, ni sauti ya mtu asemaye lia. Nikauliza, nilie nini? Anasema wote wenye mwili ni majani na wema wake wote ni kama ua la kondeni. Kwa nini nilie? Kwa sababu wote wenye mwili ni majani na wema wote wanaofanya ni kama ua la kondeni. Kwa kweli ni lazima nilie. Kama kweli wema wote naofanya, maisha yangu yote yanaweza kafyekwa kwa sekunde kama majani tunapoyafyeka na kuyatupa kule. Mstari wa 7 anaendelea kusisitiza, anasema yanakauka, ua linanyauka, kwa sababu pumzi ya Bwana yapita juu yake, lakini watu hawa ni majani. Leo natamani ujitambue, who are you? Wewe ni nani hapa duniani? Anasema majani yanakauka na ua huwa linanyauka. Ndivyo alivyo mwanadamu. Ni kweli, hebu jitafakari. Kuna watu walistawi sana, kuna watu walitisha sana hapa duniani, lakini leo hawapo. Na yale mambo tuliyokuwa tunayatetemekea yamerudi yanafanywa kama kawaida. Mtu akiondoka duniani ndio kuisha kazi. Jamani, hivi ndivyo tulivyo duniani. Ndio maana hapa Isaya mstari wa 6 akasema, sikiliza, ni sauti asemaye lia. Ni kulia.
Kama kweli vyote ninavyovifanya hapa duniani, wema wote ninaofanya hapa duniani, unaweza ukafyekwa kwa sekunde, nikajiona ni takataka, nikajiona ninakauka. Mekitonoko nini nisilie? Lakini liko tumaini asubuhi ya leo. Anasema bali neno la Mungu wetu litasimama milele. Haleluya, haleluya. Sasa kama neno litasimama milele, mimi nitanyauka na kukauka. Kwa nini nisilichukue neno nikaliweka ndani yangu alafu niishi kwa neno? Haleluya. Hapa ndipo namkumbuka Bwana wa mabwana aliposema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Haleluya. Haya mambo ndio tutakayokwenda nayo katika Isaya 40, ya kwamba neno la Mungu ndio uzima wetu. Neno la Mungu ndio kila kitu chetu. Ndio maana kila tunapoamka asubuhi tunaanza kumshukuru Bwana, alafu tunaanza kula neno, kula neno, kula neno. Hebu mwambie mwenzako kula neno uishi, la sivyo wewe ni majani. Kula neno uishi. Hebu tuambiane, mwambie mwenzako popote pale, kula neno, kula neno, kula neno. Hebu nisikie watu wanasemaje. Repekete nika ta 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 ta. Romokopokopoko ta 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 ta. Sijaona, sijaona. Nataka nizione message zikisema kula neno, kula neno uishi, kula neno uishi. Mikamoko tana mandara ta ta ta. Acha kula mikate ndugu yangu, usiwaze kula chai, kula neno. Nasema tunaongeza maisha. Tunaposoma neno la Bwana tunaongeza maisha, la sivyo unafyekwa kama majani. Nasema mtu aliyekula neno hata kufa kijinga. Remetenikata. Mtu aliyekula neno hafi, maana analala tu, na akilala anaamkia uzima wa milele. Kula neno uishi. Yes, watu wanaibuka hapa wanaambiana kula neno uishi, kula neno uishi, kula neno uishi. Maisha yetu yapo kwenye neno la Mungu. Maisha yetu yapo kwenye kuisikia sauti ya Mungu. Maisha yetu bila neno ni sifuri, ni kama majani. Neno la Mungu linatuambia rapa pa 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 pa. Oh, wewe ambaye unakaa kutwa nzima hujasoma neno, nakwambia hali yako ni taabani, unafyekwa na kukauka. Kula neno uishi. Ana anasema kula neno uishi. Robokopoko sakata. Oh, habari ya leo ni kula neno baba. Baba yangu uishi. Debora anasema kula neno uishi. Ni Defina huyo. Kula neno uishi, kula neno uishi, kula neno uishi, kula neno uishi, la sivyo utalia sana. Mwanadamu bila neno analia. Kula neno uishi wewe, acha kulia. Mwambie mwenzako kula neno uishi. Repepepepepepepe. Eva Misha robokopokotanikalamaka. Kula neno uishi. Watu wanapashana habari. Ujumbe wa leo ni kwamba kula neno uishi. Ukikuta mtu analialia mwambie kula neno baba uishi. Rama mama, kula neno. Anamwambia Happy Paulo mdogo wangu, kula neno uishi. Nikamakatanazata robokopoko sakatata. Haya ni maneno ya Bwana wetu Yesu. Nasema alisema mtu hataishi kwa mkate tu. Wewe fukia tu mikate, utafyekwa kama majani. Mema yako yote uliyoyatenda itakuwa ni sifuri, lakini neno la Bwana linatupa maisha. Neno la Bwana linatupa tumaini. Neno la Bwana linakuinua upya. Nasema kuna kifungu utakisoma tu kwenye Biblia kitakupa uhai tena. Ulikuwa karibu ya kukata tamaa, ulikuwa uwe karibia kuishia kabisa, kuacha kufanya kile cha kimungu, lakini neno linakupa maisha. Mwambie Mungu, nipe neno langu leo tena, neno linalotoka katika kinywa cha Bwana, neno ambalo Mungu anaendelea kusema, sio lililosemwa jana. Kila mtu kuna neno linakuja kwako, la sivyo Isaya anasema lia, maana watakufyeka hao, watakufyeka.
Watakufyeka repepepepepepetenika o rabra masinderemento tonomongorata zepremeketenika lamanda odonomokopokosakata rabramokopokota. Kula neno. Huyu anasema kula neno, acha kunywa mafuta na maji ya upako. Roboko sakata. Wenzako tunakula neno, wewe unajipaka mafuta. Shauri yako. Roboko sakata nikilamanda ramatata. Maisha ni kwenye neno tunalolipata kila siku. Mokolomoshakata menyu hiyo kutoka mbinguni. Yesu akasema mtu hataishi kwa mikate na maandazi. Rima kamoko poromosa tana akasema nalipenda neno la Mungu. Sasa twende mokoromosa katanika lamanda. Anasema wewe uhubirie Sayuni habari njema, panda juu ya mlima mrefu. Wewe uhubirie Yerusalemu habari njema, paza sauti kwa nguvu, paza sauti yako usiogope, iambie miji ya Yuda, tazameni Mungu wenu. Oh my God. Repemekesekitanakapatata repeteningalamondorobokosekete ramakabosakata robromokopokoseketeningendeleta. Roho ya hofu iondoke. Ukiwa na neno, roho ya hofu inaondoka katika jina la Yesu. Utapaza sauti ukiwaambia watu mtazameni Mungu wenu. Katikati ya shida mtazameni Mungu wenu. Katikati ya gharika mtazame Mungu wako. Ropopopopoporomonda analo neno kwa ajili yako. Katikati ya mitikisiko inayopita kwenye familia analo neno kwa ajili yako. Achana na maneno, kula neno, kula neno, kula neno, la sivyo utafyekwa kama majani. Dunia hii bila neno maisha yako ni bure. Dunia hii bila kuwa na neno la Bwana, bila kusikia Mungu anachosema kwenye hilo pito hutavuka. Sikiliza Mungu anasema nini, kwa nini amekupata hayo yaliyokupata. Kuna neno kutoka kwa Bwana. Kila mtu awe na kiu ya neno, alafu ndipo utatoka kwa ulimwengu ukiwaambia tazameni Mungu wenu. Rakapakamosa kwenye familia waliokata tamaa, paza sauti, usiogope, waambie tazameni Mungu wenu, mumtazame yeye peke yake. Ana neno kwa ajili yako, ana neno la kukuvusha. Hata na makopokolomoshata, sema nitalitazama neno la Bwana, nitamsikiliza Mungu wangu anasema nini, sitawasikiliza wanadamu wanachokisema. Oh, mokopoko sakata Sayuni, sikia, tazameni Mungu wenu, tazameni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Moyo wangu mtazame yeye, moyo wangu msikilize yeye, ana kitu kwa ajili yako, usikate tamaa. Romokopokotenita rebemeketenikalamana. Mungu anaendelea kuachilia neno lake. Oh, mokoporomondarata adanamangoroboseketenikatata. Oh, mokopoko sakata. Bila neno utalia, na nakwambia utafyekwa. Hakuna kulia sasa, ni kula neno tu, ni kusikia Mungu anasema nini. Repeteningalamana na kuwatumainisha wengine, kuambia jamani, mtazameni Mungu wenu. Roboko poko na manta tana makota nikalada rebesinementa roboko poko seketinika. Mstari wa 10 anasema, tazameni Bwana Mungu atakuja kama shujaa, na mkono wake ndio utakaomtawalia. Oh, utakaomtawalia. Tazameni thawabu yake i pamoja naye na ishara yake i mbele zake. Nasema Mungu leo anakuja kama shujaa katika maisha yako. Mungu anakuja kama shujaa. Nasema si kwamba utamuona akitembea, ataingia ndani yako. Ghafla utasikia wewe ni shujaa. Katika ulimwengu wa roho utajiona kama Daudi mbele ya Goliath alivyojiona. Mungu huwa anakuja kama shujaa kupitia maisha yako. Waefeso anasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya mapepo na wakuu wa giza. Muwe na moyo wa ushujaa, muwe hodari katika uweza wa nguvu zake. Leo Mungu ashuke ndani yako kama shujaa. Nasema Mungu ashuke ndani yako kama shujaa. Ndio Anasema uwe hodari na moyo wa ushujaa, uangalie kutenda sawa sawa na neno lake, uangalie kutenda sawa sawa na neno lake. Mwambie Mungu, ingia ndani yangu kama shujaa, niwe na moyo wa ushujaa. Haijalishi biashara inakwenda namna gani, haijalishi ndoa imeyumba kiasi gani, haijalishi kuna mitikisiko kila kona, shujaa linapita. Roboboboboborianta, moyo wa ushujaa, moyo wa ushujaa uingie ndani ya mtu, moyo wa ushujaa. Shujaa haogopi vita, shujaa rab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 aramanderabakotete rebebebebebebebebe. Mashujaa bado mpo. Sikia neno la Bwana, anasema tazameni, Bwana Mungu atakuja kama shujaa na mkono wake ndio utakaomtawalia. Tazameni thawabu yake i pamoja naye na ijara yake i mbele zake. Nakwambia ukiutumia ushujaa ambao Mungu anauingiza ndani yako, nasema kuna ujira wake, nasema unakwenda kuteka. Hebu pokea huo ushujaa ndani yako. Pangua, pangua, pangua vitu viwili vitatu vinavyoleta shida kwenye maisha yako. Napiga, napiga kila nguvu ya kuzimu inayosimama kwenye biashara yangu, kila nguvu ya kuzimu inayosimama kwenye miradi yangu, kila nguvu ya kuzimu inayosimama kazini kwangu. Ipigwe, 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 ipigwe. Shujaa limeamka. Rapapapapapa. Shujaa la mbinguni hilo. Ushujaa wetu si kwa sababu ya vitu tulivyo navyo, si janja tulio nao, lakini yuko anayeshuka kama shujaa ndani yetu. Ghafla matatizo tunakiona ni vitu visisimizi, yale yanayotisha kwa wengine kwetu ni kichekesho. Oh, mokopoko sakata. Natamani hiyo roho ya ushujaa ikuvamie. Toa roho ya hofu, kataa hofu inatoka kwa shetani. Ushujaa unatoka kwa Mungu aliye hai. Sema nakataa hofu katikati, nakataa hofu katikati ya dunia, nakataa hofu za kipepo, sitaogopa, maana neno la Bwana linaniambia usiogope, usiogope, usiogope. Kila asubuhi nikiamka nasikia sauti ikiniambia usiogope, songa mbele, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Rapapapapapapapapa. Mashujaa mpo. Rapakanikaramanda. Haya ni maombi kwa ajili ya mashujaa tu, waoga wote wanajificha huko. Rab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 a. Waoga wamelala, mashujaa wameamka. Remetelikanani, sema na siku yako upate baraka yako. Sema nasikia raha. Robromokopoko sakatatata. Kuna ijara, kuna ujira kwa mashujaa, kuna ujira. Tazameni thawabu yake i pamoja naye. Nasema ukiwa na shujaa, kuna vitu Mungu anaziachilia kwako. Rebekete, sema nipe moyo wa ushujaa Bwana, nipe moyo wa ushujaa. Ushujaa unatoka kwako Bwana. Niondolee roho ya hofu, niondolee roho ya uoga, niondolee roho ya kukata tamaa. Nikisikia vita nisikie raha. Mokopoko ndio mashujaa, hawapendi uoga. Wakisikia paa wanasema yuko wapi? Tenemekilamanda atalilisha kundi lake kama mchungaji, atawakusanya wana kondoo mikononi mwake, oh, na kuwachukua kifuani mwake, nao wanyonyeshao atawaongoza pole pole. Oh my God. Oh, mokosa kitata. Ndio raha ya kuwa ndani ya Yesu, ndio raha ya kuwa ndani ya Yesu. Koromondarata. Daudi akatamba akasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Koromondarata tana mazite yeme kikomboko poko nomondarata tana ngasite rebeme kikamaza zomonto tono mokosakata. Paza sauti yako, mtazame Mungu ya kwamba ni mchungaji wako anayekutunza na kukulisha. Relax. Omokomoko teniza nanda ramanta. Haya ni maneno ya ajabu sana katika Isaya 40.
40 mstari wa 11, atalilisha kundi lake kama mchungaji, atawakusanya wana kondoo mikononi mwake, oh, na kuwachukua kifuani mwake, nao wanyonyeshao atawaongoza pole pole. Huyu ndiye Mungu tunayemwabudu, huyu ndiye Mungu tunayemtukuza usiku na mchana. Ametubeba kwenye mikono yake, anasema tuko kwenye viganja vyake, anatulinda kama mboni ya jicho lake. Wewe kwa nini unapaniki? Kwa nini unachanganyikiwa? Huyu ndiye Mungu unayemwabudu, huyu ndiye sifa zake. Kama wewe ni kondoo wa Mungu, nakwambia amekubeba mkononi mwake. Kwa nini unaishi maisha ya kuogopa? Haijalishi wazunguke maelfu maelfu kutaka kukumaliza, nakwambia uko mikononi mwa Bwana. Zaburi 23 anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Malisho ya majani mabichi hunilaza. Oh, ramakapoko sakata. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Kwa nini? Yuko pamoja na mimi. Nasema umesikia habari za vifo, umesikia taarifa mbaya, umesikia mambo ya kutisha. Sikia neno la Bwana, yuko pamoja na wewe. Hajakuacha, hajakuacha. Nasema hajakuacha, hajakuacha. Oh, mokopokolomonda. Ni raha ya namna gani kutembea na Yesu, kuwa pamoja naye kama mchungaji wako. Rebemekitenikata anasema atakuongoza pole pole, atakuongoza pole, hakuna haraka, usipaniki. Anakupeleka hatua kwa hatua. Wengine wamechanganyikiwa, mbona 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 ya nini? Yeye atakuongoza hatua kwa hatua, kila jambo atalifanya kwa wakati wake. Tulia mbele zake, mwamini Mungu, mwamini Mungu, mwamini Mungu, mwamini Mungu, atafanya kwa wakati wake. Sema, Baba nakuamini wewe, Baba nakutumaini Mfalme, Baba wewe ni Mungu wangu na tumaini langu peke yako. Mikanaza moto. Mstari wa 12 anasema, ni nani aliyepima maji kwa konzi ya mkono wake na kuzikadiri mbingu kwa shubiri na kuyashika mavumbi ya dunia katika pishi na kuipima milima kwa uzani na vilima kama kwa mizani? Bwana, huyu ndio Mungu alichukua Kilimanjaro akaishika akasema ina kilo ngapi? Rapatananga nokoposoto yeme kilamanda domondorosa. Ni nani? Swali unaulizwa wewe ambaye unafikiri Mungu ni kama mjomba wako. Mungu ni Mungu. Anasema aliyapima maji kwa konzi, yani kiganjani po, bahari yote anaiweka hapa kwenye kiganja chake tu. Anazikadiri mbingu kwa shubiri na kuyashika mavumbi ya dunia katika pishi. Yani anachukua udongo wote wa duniani anaoshika hapa mkononi kama vile anakanda maandazi. Oromotonesi. Hebu mtafakari Mungu wako huyu unayemwamini kwa sura nyingine. Udongo, ardhi yote ya dunia hii anaweza akaivuruga hapo akaishika mkononi. Ni kamaza, kama vile unakanda ugali kwenye mkono, ndivyo dunia yote inaweza kuwekwa kwenye kiganja cha Mungu tuliye naye. Emekitanaza ropromokotananga lamatanazata. Leo neno linafunuliwa kwetu. Nasema ukimjua Mungu wako hutatishwa na chochote. Anasema mstari wa 13, ni nani aliyemwongoza Roho ya Bwana na kumfundisha kwa kuwa mshauri wake? Roho Mtakatifu jinsi alivyo. Roho Mtakatifu anasema alifanya shauri na nani? Ni nani aliyemwelimisha na kumfunza njia za hukumu na kumfunza maarifa na kumwonyesha njia za fahamu? Tazama, mataifa ni kama tone la maji katika ndoo, huhesabiwa kuwa kama mavumbi membamba katika mizani. Tazama, yeye huvinyanyua visiwa kama ni kitu kidogo sana. Hebu mjue Mungu kwa sura nyingine. Mtambue Mungu wako. Biblia inasema mjue sana Mungu wako ili uwe na amani. Leo Mungu anajifunua jinsi alivyo. Anasema ushauri wa Roho Mtakatifu jinsi ulivyo, mashauri jinsi alivyoyapanga, jinsi dunia ilivyoumbwa na kuratibiwa. Dunia, sayari zingine zinazunguka, dunia inazizungusha hivi. Hebu tafakari wema wa Bwana, uzuri alionao.
Jinsi anavyotenda mambo kwa hekima za ajabu. Anasema mataifa ni kama tone la maji katika ndoo, reme kikamakota huhesabiwa kuwa kama mavumbi membamba katika mizani. Tazama, yeye huvinyanyua visiwa kama ni kitu kidogo, visiwa vinanyanyuka. Lebanoni nayo hautoshi kwa kuni, wala wanyama wake hawatoshi kwa kafara. My God. Mataifa yote huwa kama si kitu mbele zake, huhesabiwa kwake kuwa duni ya si kitu na ubatili. Basi mtamlinganisha Mungu na nani? Au mtamfananisha na mfano wa namna gani? Mungu romokopoko sakatata. Hebu tunenda mbele za Bwana, mwambie Mungu ni rehemu. Nimekufananisha, nimeshusha uwezo wako, nimekufananisha na vitu vya ulimwengu. Anajaribu Mungu kujifunua kwenye ulimwengu kwamba yeye ni wa pekee. Unaposema Mungu Baba, hebu muone kwa sura ya tofauti. Mungu analalamika, mtamlinganisha na nani? Utamlinganisha na nani? Na nani? Na nani? Na nani? Utamlinganisha na nani? Mungu muumba mbingu na nchi. Oh, nyanyua tu mikono Bwana, mwambie Bwana, nikufananishe na nini Bwana? Na kumbe wewe haufananishwi. Mwambie tu Bwana, nikufananishe na nini? Nikufananishe na kitu gani? Elishadai, nikufananishe na nini? Mungu, haya majaribu nayoyapitia, nikikuleta wewe Bwana, nikikupa nafasi Mungu wangu, nikisikiliza unachosema nikakifuata. Wengine wameogopa wanadamu, wengine wameogopa mambo yanavyotisha mpaka wakamwasi Mungu. Wengine wamefanya kwa kukurupuka pasipo kusikiliza Mungu anasema nini. Ukuu wa Mungu ni wa ajabu. Mungu ni mkuu sana. Mungu ni mkuu sana. Mungu ni mkuu sana kuzidi hayo matatizo ulionayo. Nenda tu mbele za Mungu, mwambie Baba, wewe ni mkuu, wewe unazidi, unazidi uhitaji nilionao kwako. Oh, makaramanda rabatata, kwako mtu kuwa na ghorofa ni sekunde, kwako mtu kuondoka duniani ni sekunde, kwako Mungu, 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 wewe ni wa ajabu. Repetenika moso tono mongolobota tanangata. Twende tumtafakari Mungu wetu. Kadiri unavyoona ukubwa wa Mungu wako, ndivyo anatatua mambo yako. Ora makata, hufanya kazi kadiri ya nguvu ndani yako. Leo natamani umuone Mungu kwa sura nyingine. Wakati wana wa Israeli wote wanajificha mashimoni kwa sababu waliliona ni Goliath ni likubwa kuliko Mungu wao. Lakini Daudi yeye mtazamo ulikuwa ni wa tofauti. Aliuona ukuu wa Mungu. Aliuona ukuu wa Mungu. Makaposakata. Katikati ya hiyo kansa nataka uone ukuu wa Mungu. Katikati ya hiyo presha nataka uone ukuu wa Mungu. Shida, umetafakari jinsi kansa ilivyo mbaya, umetafakari jinsi ukimwi unavyoua, umetafakari jinsi unavyokwenda kuisha. Nasema tazama jinsi unavyokwenda kuwa mzima, tazama unavyokwenda kuvuka kwenye hilo jaribu, maana Mungu uliye naye hadhihakiwi. Mungu uliye naye repetetetetetetesa ondra matanagamosokotete robromokopokoseketenindarata. Anasema mataifa yote huwa si kitu mbele zake, huhesabiwa kuwa duni ya si kitu na ubatili. Basi mtalinganisha Mungu na nani? Hilo ni swali lako binafsi. Huyo Mungu uliye naye huwa unamlinganisha na nani? Mbona una paniki? Mbona unachanganyikiwa? Mbona hutaki kutulia kumsikiliza Mungu? Unamlinganisha na nani? Oh, mokoposa katatana zondorota repremekepeto nomogota. Wengine wamemlinganisha na ume zao, wameogopa ume zao, wameogopa wake zao, wameogopa mabosi zao kuliko Mungu wao. Wameogopa vitu vya dunia hii kuliko Mungu, wakamkosea Mungu kwa sababu ya hofu.
Mwambie Mungu ni rehemu. Leo nimekujua jinsi ulivyo. Leo nimekutambua uwezo na nguvu zako. Ni samanta. We Mungu wangu ni mkubwa sana. Nimelijua neno leo. Korobo santa na masikito ramandorobokota. Anasema ba sanamu fundi mmoja huiyeyusha na mfua dhahabu huifunika dhahabu, huifulia mikufu ya fedha. Yeye aliye maskini sana hata hawezi kutoa sadaka ya namna hii. Huchagua mti usiooza, hujitafutia fundi mstadi wa kusimamisha sanamu ya kuchongesha isiyoweza kutikisika. Je, hamkujua? Hamkusikia? Hamkuambiwa tokea mwanzo? Hamkufahamu tangu kuwekwa misingi ya dunia? Yeye ndiye anayeketi juu ya duara ya dunia. Oh my God. Na hao wanaokaa ndani yake huwa kama panzi. Yeye ndiye azitandazaye mbingu kama pazia na kuzikunjua kama hema ya kukaliwa. Oh my God. Mungu anajitambulisha kwetu. Leo natamani nafsi yako ikamjue Mungu kwa namna nyingine. Natamani nafsi yako ikamtazame Mungu kwa sura nyingine. Wana wa Israeli baraka zilikuwa mbele zao, wakajiona kama vipanzi mbele ya majitu. Lakini Mungu, kumbe ye mbele za Mungu tunatakiwa ndio tujione kama vipanzi. Maana anasema akikuangalia ni kama kapanzi. Lakini watu waliangalia matatizo yao, wakaangalia shida zao, wakajiona kama vipanzi. Wakati Mungu anasema ukinitazama mimi, tukimtazama Mungu, nasema upanzi wote unaondoka. Maana ndio maana amesema sisi ni kama majani, pasipo neno la Mungu, pasipo Mungu ndani yetu, tunafyekwa na vyote tulivyovifanya havina maana. Vitu ulivyovihangaikia sana, vitu ulivyopambana navyo, leo utaviona vyote vinapotea kwa sekunde. Mtazame Mungu kwa upya, mtafakari Mungu kwa upya. Leo ni siku tu ya kutafakari uweza na nguvu za Mungu jinsi zilivyo. Oh, wanadamu ni majani na maua yanakauka kondeni bila neno. Anasema ni neno tu linadumu milele. Repekita na makapoko sakata. We neno la Bwana, mwambie neno lako Bwana likae ndani yangu daima. Robromoko sekete nikana mandorota. Rebokote nikatata. Robokopokotatikalata. Anasema ndiye awatanguaye makuu na kuwabatilisha waamuzi wa dunia. Oh my God. Mesenderemente nikamokotata. Ndiye apanguaye wakuu na kuwabatilisha wakuu wa dunia. Ramakandorobokotete rebremekete nikasandarabata. Aramakopokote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  Kwa kipindi hiki tulicho nacho. Oh, ndio maana tunakaa kwa utulivu na amani, tunakaa kwa furaha, tuna amani, tuna amani, biashara zinaenda vizuri, kila kitu kinaenda shwari. Nasema muombee yule mama, amewekwa pale kwa kusudi. Mungu amlinde, amtunze Mama Samia Suluhu. Omba kwa ajili ya rais, omba. Mungu anajifunua kwetu leo. Tunaposikia neno la Mungu lichukulia hatua. Ni yeye amewaweka wakuu, ni yeye amewaweka wakuu. Muombe, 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 muombe. Anapokaa vizuri na Mungu, ndipo sisi tunastawi, ndipo tunakaa kwa amani, ndipo tunakaa kwa furaha. Repeketenikata. Tanzania imetulia kwa sababu Mungu ametuwekea mkuu mzuri. Oh, Mungu amemweka rapapapapapaparamantatata. Pita kwenye wizara mbalimbali, pita maeneo mbalimbali, popote pale ambapo wako wakuu, ujue mkono wa Mungu uko pamoja nao. Lakini kama kuna mkuu yeyote amejiweka akijing'ang'aniza kwa uwezo wa nguvu za shetani, tuna mamlaka ya kumwondoa vile vile. Nasema yeyote ambaye haendi sawa sawa na kusudi la Bwana, namng'oa, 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 namng'oa. Kuna watu wataondoka kwa ghafla katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na wale ambao Mungu amewathibitisha, amewaweka kwa kusudi lake, wazidi kustawi, wazidi kunawili. Na yeyote anayeinuka kinyume na mapenzi ya Mungu, ujue mimi ni mtawala na mwakilisha Mungu hapa duniani katika ufalme wa roho. Rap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 ata na pita pita na pita pita kila kona. Nasema wowote ambao waendi katika kusudi na shauri la Bwana watumbuliwe, waondolewe. Yeyote anayeleta ajenda za kuzimu juu ya nchi ya Tanzania, pangua, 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 pangua. Hebu jaribu kupangua, pangua, pangua, maana anasema chochote tutakachokifunga mbingu zitafunga, chochote tutakachokifungua mbingu zitafungua, ili mradi tuko connected na Mungu aliye hai. Nasema ukibeba neno la Mungu, wewe ni Mungu. Roho poko sakata tata na mangana matatana masosopota. Lakini ukileta hisia zako utashangaa. Nasema ukibeba neno la Mungu, wewe unamwakilisha Mungu. Tamani sana kusikia Mungu anasemaje. Tamani sana kusikia Mungu anachoongea. Nasema utaenjoy maisha haya, maana uweza wa Mungu utakuwa pamoja na wewe. Repe kitananga moko sakatetete. Sikia habari za Mungu wetu. Anasema yeye, mstari wa 18, basi mtamlinganisha Mungu na nani? Isaya 40:18. Au mtamfananisha na mfano wa namna gani? Sanamu fundi mmoja aliyeyusha na mfua dhahabu huifunika dhahabu, huifulia mikufu ya fedha. Mungu halinganishwi na visanamu vyenu. Anasema yeye aliye maskini sana hata hawezi kutoa sadaka ya namna hii. Huchagua mti usiooza. Wengine mungu yao ni miti. Hujitafutia fundi mstadi kusimamishia sanamu za kuchonga isiyoweza kutikisika. Je, hamkujua? Hamkusikia? Hamkuambiwa tokea mwanzo? Hamkufahamu tangu kuwekwa misingi ya dunia? Mwambie Mungu, nipe ufahamu nipate kukujua zaidi ukuu na uwezo wake. Anasema yeye ndiye anayeketi juu ya duara ya dunia. Mungu anakaa juu ya huu mviringo wa dunia. Anasema nao wanaokaa ndani yake huwa kama panzi. Akiwaangalia anavyoona wanadamu ni vidoncho. Yeye ndiye azitandikaye mbingu kama pazia. Mbingu si unaziona hazina mwisho, mwenzako ni kama pazia tu. Anasema na kuzikunjua kama hema ya kukaliwa. Ndio maana anasema atazikunja kunja tu, alafu atatupa mbingu mpya na dunia mpya. Ndiye awatanguaye makuu na kuwabatilisha waamuzi wa dunia. Anatangua. Kwa hiyo ukikuta kuna mkuu analeta za kuleta mahali, oh, ungana na mbingu, hatatanguliwa. Nasema anaweza ukabatilisha uamuzi. Kama kuna mkuu amekuja kwenye kampuni yako au idara yako au eneo lolote, awe ni mwenyekiti wa kijiji au ni nani, akija kinyume na mapenzi ya Mungu, nasema mbingu zinaweza kumbatilisha na kumuondoa, maana wote hao ni Mungu anayewaweka kwa kusudi lake.
Mstari wa 24 anasema, naam, hawakupandwa, hawakutiwa katika ardhi kama mbegu, naam, shina lao halikutia mizizi katika ardhi, tena awapuuzia tu, wakanyauka, upepo wa kisulisuli wawaondoa kama mabua makavu. Mtanifananisha na nani basi nipate kuwa sawa naye, asema yeye aliye mtakatifu. Inueni macho yenu juu, mkaone ni nani aliyeziumba hizi, aletaye nje jeshi lao kwa hesabu, aziita zote kwa majina, kwa ukuu wa uweza wake, na kwa kuwa yeye ni hodari kwa nguvu zake, hapana moja isiyokuwapo mahali pake. Mbona unasema, e Yakobo? Mbona unanena, e Israeli, njia yangu imefichwa, Bwana asione, na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiangalie. Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia. Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Siri ya kumngojea Bwana, siri ya kutembea na neno la Mungu, siri ya kutembea Mungu pamoja na rikamoko sakata. Umechoka, umekata tamaa, umezimia, umekosa mwelekeo. Leo neno la Bwana limekuja kwako kwamba wamngojeao Bwana, wanaosubiri neno la Bwana, mwambie Mungu, nipe kusubiri, nipe kulisikia neno lako katika kila jambo, nisifanye kwa akili zangu. Mambo mengi yamekwama, mambo mengi yamenikatisha tamaa kwa sababu nimeyafanya kwa akili zangu, nimeyafanya pasipo neno lako. O Yesu, leo nimejua umuhimu wa neno lako, nimejua umuhimu wa kukungoja, nimejua umuhimu wa kukusubiri. E Baba, niwezeshe kulisikia neno lako. Nenda mbele za Bwana, mwombe Mungu akupe neema ya kuisikia sauti yake. Mungu, nipe neema ya kuisikia sauti yako. Robokopoko seketenizana. Kuna masikio ya watu yanafunguliwa saa hii, kuna macho ya watu yanafunguliwa saa hii, wapate kujua Mungu anachotaka. Repekikamondorota, hiyo hali iliyokukatisha tamaa, nguvu za Mungu zipite hapo mahali. Anasema waliozimia watapewa nguvu. Vijana wanaweza wakachoka kwa nguvu za kibinadamu, unaweza ukakwama kwa nguvu za kibinadamu, kuna mahali huwezi vuka. Nasema kwa uwezo wa kibinadamu huwezi, wewe ni majani ya kukata. Ndio maana ameanza kwa kusema lia mwanadamu, lia. Bila Mungu, bila Mungu, bila Mungu dunia itakunyanyasa. Na Mungu ni neno. Neno lake linapokuongoza ndivyo Mungu anakuongoza. Mwambie Mungu, neno lako lijae ndani ya moyo wangu, neno lako lijae ndani ya moyo wangu. Ropopo sakatata, ni ombi letu tu asubuhi. Neno, neno, mwanadamu lia, bila neno la Mungu utakatiliwa. Jaza moyo wangu, jaza moyo wangu, jaza moyo wangu. Rapa katanika pokota. Mwambie tu Mungu, jaza moyo wangu, jaza moyo wangu, kwako kuna raha Bwana. Jaza moyo wangu, ndio maombi yetu ya leo. Mwambie tu Mungu, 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 jaza moyo wangu, jaza moyo wangu, jaza neno lako, jaza neno lako katika kila jaribu ninalopitia, katika kile ninachokifanya, ili nisikatiliwe. Neno la Mungu lijae, neno la Mungu lijae. Roma namna hiyo. Endelea kuomba maombi haya kwa kupitia wimbo. Omba Mungu akujaze neno lake.
Jaza moyo wangu, jaza moyo wangu, Yesu, jaza moyo wangu,
Oh, jaza Yesu, Orobos, yes,
kwako nimepata maisha ya raha, Yesu, jaza moyo wangu, oh, ninaomba jaza moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, Yesu, Yesu, jaza moyo wangu, Baba, nimepata maisha
hey, Mungu wangu, jaza Baba, jaza, jaza moyo. Oh, yes, yes, oh, yes, jaza moyo, Baba, jaza. Oh, robokopoko. Endelea kujaza. Jaza Baba, jaza. Jaza. Oh, jaza Baba. Jaza. Jaza mpaka Uingereza wako pamoja na sisi. Chedieli Samueli, jaza. Mwambie Mungu jaza. Jaza. Agnes Tena, jaza kwao Kristo. Jaza kwa Joyce Mwanga. Jaza kwa watoto wako Bwana. Jaza kwa Jacqueline Petro Bwana. Jaza Mfalme. Jaza neno lako. Robo. Oh, jaza kwa Frida. Oh, Mokota Takatata. Jaza Bwana. Jaza kwa watoto wako. Jaza kwa Neema Nerei. Jaza neno lako Bwana, wakutumaini wewe katika kila mapito wanapopita. Muone Regina Msenyi, muone Paulina Elibariki. Jaza neno lako kwao Bwana. Mwangalie Neema Nerei pale alipo. Mungu jaza neno, jaza neno, asikate tamaa. Happiness Zakaria, jaza neno lako Bwana. Oh Yesu, jaza kwa Joyce Mwanga, jaza Baba, jaza kwa watoto wako Bwana. Muone Lucia Baba pale alipo. Baba Mungu na Mungu, angalia Baba watoto wako reprepesekete, usiwaache, usiwaache Baba. Loveness John, jaza Baba, jaza kwako, jaza Mungu kwa Leonard Masanja, Lucia Leonard Masanja, jaza neno lako Bwana. Repeteni komokopokota Agnes Dennis Kisanga, jaza kwao robokopokotonikapokopokoko emandorobokosokota, jaza Baba, jaza tu, jaza tu, jaza Baba, jaza repromokopokosokota, jaza kwa Festo Samuel, repromeketonikabisa. Yesu, Yesu, jaza, jaza kwa watoto wako, kumbuka na wao Bwana, jaza mfalme robokopo, jaza, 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 robosa, maisha, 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 Yesu, jaza neno, jaza neno, oroboko, eba, Yesu, wewe ni Mungu kwako Baba, Mungu Baba, repromeke raha ziko kwako Yesu, raha ziko kwako Bwana, raha ziko kwako repromeke, jaza dunia yote Bwana, kila mahali, kila mahali Bwana, repromeke rebekos, maisha yapo katika neno. Jaza neno, jaza Baba, jaza Mfalme, rebekopokopokopokosakata, rebekopokotokata, ramakopokosakata, rebebeberianderobosakata, robokoposakata, nokopokosakata, repomekete, nemekepokosakata, remendorobokopokosakata, nemete. Yesu, Yesu, jaza, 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 nderobosakata, repetenikopokosakata, yemenderobosakitata. Jaza moyo. Isaya 31 40:31 anasema, bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Nasema pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, maana umetulia kusikiliza neno la Bwana, umetulia kumsubiri Mungu wako, umetulia kusubiri neno lake, umetulia kumsikia anasema nini. Pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya katika kile unachokingojea, katika kile unachokisubiri, katika kile unachokingojea. Maadamu umetumia neno la Mungu, maadamu umesimama na neno, haijalishi unapita Mahali gani? Nasema pokea nguvu mpya. Robokomoko posandaratata ribromoko seketenikalamanda. Bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Kuna mtu anapokea nguvu mpya kwa sababu umemgoja Bwana, umemsubiri Bwana. Nasema pokea hiyo nguvu mpya, maana umesimama na neno, hukuacha msimamo wako. Wengi wamerudi nyuma, wengi wamekata tamaa, wengi wameachilia, lakini wewe, anasema vijana watazimia na kuchoka, wanaume vijana wataanguka, bali wao wamgojeao Bwana. Omokolobosata. Sijui unamgoja Mungu katika eneo gani? Sijui unamgoja Mungu katika eneo gani? Nasema pokea hizo nguvu mpya, pokea hizo nguvu mpya, pokea hizo nguvu mpya. Mungu atakutoa hayo maisha unayopita. Nasema robo sakatana zozomonda edenemekita, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapanda juu kwa mbawa kama tai. Nguvu za tai zije kwenye maisha yako. Ujasiri wa tai, nasema naruka juu, naruka juu, naruka juu, rapa pa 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 pa, sitakaa chini kama kuku, naruka juu, raba kamoko poko sakata. Mashujaa yanainuka. Kuna watu wanainuliwa na neno. Kuna kifungu tu cha Biblia kitakatiza moyoni mwako, tayari utaruka juu. Ramakabasata roboko sakata roboko neketete. Naongea na mtu aliyekata tamaa, pokea neno la Bwana, luka juu kama tai. Remekitanaza zopotonogoloborata nokopoko sakata robomokopoko sakatanaza zopromongolonta adanamanga robokoseketete. Kuna nguvu za Mungu zinapita kuwainua watu waliokata tamaa, kunainua watu waliochoka, kuwainua watu waliokosa mwelekeo, wakaanza kumwonea mashaka Mungu. Leo Mungu amejifunua ya kwamba yeye ndiyo mtawala wa dunia, ya kwamba yeye ndiyo kila kitu kwenye ulimwengu tulio nao. Mambo unayoyapitia ni tone tu katika ulimwengu. Mungu akiangalia anaona ni kakitu kadogo sana. Mtumainie yeye, sikia neno la Bwana, umuhofu yeye kuliko chochote katika hii dunia. Wataruka juu kama tai. Nasema wewe uliyekuwa ukiteseka chini, ona maono kama tai, nenda juu sana, angalia mbali sana kama tai anavyoona. Acha kuishi level ya wanadamu, level za kidunia, toka kwenye hicho kiwango, nenda juu sana, uone kama Mungu anavyoona. Nokoposa kata. Ukiwa chini milima itakuzuia, ukiwa chini mabonde atakuzuia. Nasema luka juu kama tai, vyote utaviona. Utaona ubatili ulioko duniani, utaona jinsi ambavyo omokosakata rabra manganoso kotete. Maono yako kwa dunia yatakuwa tofauti na wengine, maana wewe uko juu na kupandisha viwango vya juu. Nasema na kupandisha viwango vya juu. Mtazamo wako uwe tofauti na wenzako, mtazamo wako uwe wa kimungu zaidi. Romokopoko sakata rebremeketenita anasema watapiga mbio wala hawatachoka. Speed up raba kapoko sakata. Naongeza spidi ya mtu, naongeza spidi ya huduma. Waliochoka, walioota wamevuliwa viatu, utayari pokea katika jina la Yesu. Watakwenda mbio, nasema watakwenda mbio, nasema huduma zetu ziende mbio, nasema rapa pa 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 pa, uchumi wako uende mbio, rapa kazi kata. Naongeza spidi ya mtu. Hayo maisha ya kiulegevu legevu achana nayo, nenda spidi. Dunia karibu inaisha, Yesu yu malangoni, hataki tukae kizembe. Nasema ongeza spidi katika utumishi wako, ongeza spidi. Robo.
Sakaramata robobobota, watapiga mbio wala watachoka, robobobobotete, watakwenda kwa miguu wala watazimia, robobobota nakapata. Yeyote aliyezimia na mwinua leo katika jina la Yesu. Sema nainuka, angangamoko pokota, nimeishi rabakatonosa, lipo kusudi la Bwana, lazima nilifikishe mahali pake. Liko kusudi la Bwana, lazima niende kila mahali. Oromokopoko sakatata, injili iende kila kona. Chochote unachokifanya kifanye kwa bidii. Ole wake afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Chochote Mungu alichokupa kufanya, ongeza bidii, maadamu ni Mungu amesema. Amakaporomota denemekiromosata repepepepepepepepe onoromokopokosakata rabramanganaza zopromokotanakata. Oh, ramanda, sema nainuka tena, nainuka tena, nainuka tena kwa utukufu wa Mungu wangu aliye hai, ni katika jina la Yesu. Romonda ramanta, hii neema iende kwa yule anayenisikiliza Uingereza, kwa yule anayesikiliza Marekani, yule anayeomba pale Nairobi, oh, yeyote aliyopo Tanzania, romokota kila kona, sauti inaposikika. Hey, wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, wataruka juu kama tai. Onorobokopoko sakata, sema na siku yako upate baraka zako. Nenda na amani ya Bwana, ukawe na siku ya ushindi. Kumbuka, sema na siku yako upate baraka zako. Ubarikiwe na Bwana. Ni misionari wako Asajile Masika, Asajile Yesu. Ubarikiwe na Bwana. Amen. Amen, amen, amen.